Bana Master Nangamoko, Master Nanga MC Petit.
Ah, Master Nanga, mon journaliste, les grands, les petits journalistes, le grand journaliste. Yo moko, Master Nanga ya kala ti lelo. Ah.
Wape faida, unamaanisha nini?
Sikoyo sana fasi munene Clouds nde makambo nombre moko na kati ya Tanzania bala sana.
Namba moja.
Journalist kijana mdogo ila uwezo mkubwa sana. Tangu enzi hiyo mpaka leo.
Messi. Messi, Messi.
Mo keba ndo, alafu ndo jina pia ya boss.
Ah.
Yani ikisema iundwe group ya majina, wewe na Mo Dewji mnakala group.
Simba nguvu moja.
Simba nguvu moya master na.
Mlimaliza kwa unyonge sana msimu uliopita, pengine kwa mitazamo ya watu wengi, lakini ni kama mnatofautiana kwa namna ambavyo mliyapokea mafanikio ama mlivyomaliza msimu uliopita.
Master nanga msimu ile kabla hii ambayo imeisha ya nyuma yake sisi tulimaliza mtu ya tatu. Kama ni unyonge ile ndio tulikuwa nayo. Lakini wanasemaga hivyo, alipomua Yesu alifikiriwa nimeumaliza, kumbe anawatangulia Galilaya. Sisi tulikuwa mtu wa tatu, watu wakatucheka wakatuzomea, ila ndio tulienda finali wa Afrika. Waliotucheka walishia wapi? Wengine makundi, wengine hatua ya machi wa kwanza mtoano. Azam si mpaka finali. Tumefika finali, tulikuwa tunajenga timu. Yaani tunafika finali, hakuna mtu ambaye hata anaweza panga kikosi ya kwanza ya Simba.
Kuna
Mtu hamuna. Tunajenga mpaka finali, bado tunajenga timu. Simba tumefika finali, backline yetu sisi. Asa center back tulikuwa bado hatuna ya first 11. Mwingine mara anse Kalabwa, mwingine mara anse Shemalo, mwingine mara anse Hamza. Manake nini? Nenda isi matimu nyingine. Unaelewa? Sasa hiyo tu hapa tujui tuanze na nani au nani. Inakuwa vile. Kule mbele kila mtu anasema au aanze bench, aanze Mutale. Mara sijui nini. Timu ilikuwa inajengwa. Finali. Tumecheza na timu ambao mchezaji wake anaangaliwa na timu ya Ulaya, England. Kamara, finali. Sasa sisi ndo tumejenga timu, sasa timu yetu imekuwa strong. Utafanya kitu gani?
itakuwaje?
Itakuwa vipi? Ah! Useme Simba kinyonga, watu hawajui football master nanga. Na tulikuwa mtu ya tatu, tumekuwa sasa mtu ya pili. Tumemaliza ligi mtu ya pili. Tumeingia finali wa Afrika.
Sio kinyonge,
Isa kinyonge te master nanga. Tumepoteza ligi dakika 45 ya pili wa machi ya mwisho ndio tunapoteza ubingwa.
sio mechi ya mwisho, dakika 45 ya pili
Misimu zilizopita tulikuwa watu wanatangaza ubingwa na mamachi mkononi. Machi 4 ngapi? Hii msimu dakika 45 ya kipindi ya pili sisi ndio tunachia ubingwa. Tulikuwa tunajenga timu. Alafu leo unaambia timu inaanza kusema oh Simba hamuna isa ndenge nini?
sio sawa.
Nimeanza shabikia Manchester United kabla sijabale. Sijui wanamke ni kitu gani. Mara ya mwisho Man U inachukua ubingwa nilikuwa pia bado sijabare mpaka leo sasa nakaribia na kuoa. Sijui ubingwa lakini bado napenda Man U. Bado nafuatana nayo Man U.
Dama kwa dama
Man U ndio klabu ya pili kwa utajiri, kwa value ya juu. Bila ubingwa kwa miaka ngapi? 12, 13.
12 13. Kwa nini isiwe Simba?
Simba miaka 4. Yaani mtoto aliyezaliwa hata bado hajafikiria kuzaa mtoto ingine. Hata shule hajaanza, hata kuongea pia hajaongea. Baba tata. Wasema Simba watu football master nanga. Kabla ya kupenda timu anza kupenda mpira, ujue. Sasa usikuta mimi nalia juu ya football.
Sababu unajua mpira.
Na yebi ndembo. Nimeona Simba ilikuwa mbaya msimu ambao ilisha, tulikuwa mtu ya tatu, ilikuwa mbaya. Hii msimu nimeona jinsi ambayo iko. Mpaka finale master nanga. Simba leo tunaongea pemeingia mkataba munene. Mkataba munene. Timu ambayo imekosa ubingwa miaka 4.
Ndio timu ambayo inaongoza kwa kuingiza hela nyingi, kwa kutamaniwa na makampuni makubwa kufanya nayo kazi. Tunasema muzabuni yetu ya jezi ameweka mzigo ya juu. Leo main sponsor ameweka mzigo ya juu 7B kasoro na mwaka paye, alafu unasema Simba
Semi.
keba.
Na usajili ni tayari, ni kama mnaendelea kutisha sana. Unaamini majina ambayo yatakuja yatakuwa na tofauti na sifa ambazo tulizisikia mwaka jana, lakini pengine uwezo ukawa ndo ule ambao tumeushuhudia kwa baadhi yao?
Viongozi wamekaa wamesikiliza. Mwanzo tuliambiana kama tunajenga timu. Tumemaliza nafasi ya pili, tumetia finali, watu wamelia, wameona kama sisi tunafeli. Unapojenga timu usitegemee kufuatana na mafanikio za mabingwa, hamna kitu namna hiyo. Yani mtoto umezaa tu leo hiyo hiyo aende shule, hiyo siku amalize, hiyo hiyo apate kazi. Anakuwa, anatambaa, anasimama, anatembea, anaongea, anaenda shule mpaka anakuwa mtu nzima. Uko unaona master nanga. Kwa sasa viongozi wamekala, watu ya Simba wameona watu hawana uvumilivu. Tuna washabiki wengi ambao hamuna uvumilivu ya kuvumilia project ya ujenzi ya timu. Sasa ni project ya muda mrefu, long project. Sasa tunafanya, tunasajili wachezaji za ushindani ili wapate kitu wanataka. Ndio unaona sisi tunachukua mchezaji Mamelodi Master Keba, tunaenda kuchukua Mamelodi Afrika. Mamelodi ndio timu ya kwanza kwa ubora Afrika. Afrika yote ni timu mbili zinaweza cheza ligi za Ulaya, Al Ahly na Mamelodi. Mamelodi inacheza pale na nili, ukichagua ligi Mamelodi unapeleka Spain La Liga, Ahly unapeleka England, hizo zingine hamuna. Sisi tunachukua mchezaji kutokea Mamelodi, zinatelemuka pale
Za ushindani,
za ushindani.
sio project ndefu,
Za ushindani. Nio Maema panayo beki tena pana matetesi Maseko. Ukifikia level unataka mchezaji ambaye anavala jezi ya Mamelodi, tetesi, wewe ni mtu ambaye kuna wenzetu alichukua mchezaji Malumo.
tetesi tu.
Malumo hapa ni kama Sinza Combine.
Ile si za mtani.
Haina history mwenye soka ya nani. Simba tunachukua Mamelodi. Watu wanasema oh, wala kala bench. Mchezaji anayekala bench Mamelodi utamfanisha na umlete ligi ya Tanzania. Mchezaji ambaye sio tu anakala bench Mamelodi, hata akiwa mpanga koni Mamelodi, huyo hapa kwako anakuwa anasumbua. Yaani Duchu wa Mamelodi hapa ni MVP. Kwani tufiche tuongee ukweli?
Football.
Football, mchezaji ambaye Mamelodi hata mazoezini apangwi, yani ile mwalimu anapanga timu ya huko na timu ya huko, ye bado anakosa namba. Mamelodi hapa Tanzania ni MVP timu yoyote. Mamelodi mchezaji list yake imeingia, ameenda mwenye kombe ya dunia vilabu. Unasema eti mchezaji yenyewe anakala bench. Watu football watu wanajulia wapi master nanga? Football watu wanajulia wapi?
Mpira upi wanaofuatilia wao?
Ipi? Mwa mnawaambia yo za journalist yebisa bango. Ndembo eza ndenge ni yebisa bango ndembo eza nini master? Eti leo unabeza unasema mchezaji alikuwa anakala bench Mamelodi. Mchezaji anayekala bench Mamelodi. Unaona ni mdogo. Keba. Basi. Ninashangala master nanga. Watu akili. Mamelodi wanasema mchezaji mdogo. Luis Jose Miquissone Tanzania ana history gani?
Kiwa Simba.
Akiwa Mamelodi alikuwa sio
Yeah.
Mamelodi, alikuwa ni kama ball boy.
Kamtoa kwa mkopo.
Alikuwa ni kama ball boy. Yaani hata mwenye kikosi ya sio kikosi ya kwanza, hata wale wanaokala jukwani bado muone.
Kaja Simba.
Kuna wale wanaoanzia bench, afu kuna wale wanaokala jukwani, yeye kote umuone. Kwamba siku mazoezi kisha anapewa nauli tu, haya nenda nyumbani.
Lakini amekuwa Simba
Washa.
amewasha moto. Mpaka leo kila mtu anasema tupate mchezaji kama Miquissone, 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 Miquissone. Sasa hiyo ni Mamelodi ile ambayo ilikuwa haijawaka hii. Leo unachukua Mamelodi, mchezaji ambaye anavala jezi namba 10. Timu yoyote zote duniani, jezi namba 10 ni mmiliki ya klabu. Tajiri ndo anaamua nani avae. Wewe sienda tu kasema kwamba mimi nataka nivae namba 10. Yo za nani? Yo za nani? Kikao ya bodi inakaa inajadili tumupe namba 10. Sasa Mamelodi namba 10 inakuwa Simba. Wanasema Mamelodi, football ipi watu ambao wanaongelea? Ipi? Wewe sema eti mimi nataka nivale namba 10. Wakupa we
Bodi inakaa.
bodi inakala vikao miezi 3 kabla haijaamua. Zinakutana. Zinakutana, zinarudi, zinakutana, zinarudi, zinakutana, zinarudi, zinakutana, zinarudi. Zinashirikisha mpaka familia yako. Uvae namba. Sasa Neo Maema namba hapo sijaongelea kitambaa
Ya timu ya taifa ya South Africa.
ya captain. Mtu ashavala mbaya kitambaa. Wale Mamelodi inafika muda bora wacheze bila captain kwa sababu haoni mchezaji mwenye value ya kuvala kitambaa ya captain. Ila Neo Maema alivala captain. Armband.
Respect.
Respect anakuya Simba. Leo unasema Simba timu ndogo, tunasema wachezaji ambao wanachoka. Amechoka. Haya, si wenyewe wenzetu tumechukua mchezaji kutoka JKU mafunzo Zanzibar hapo. Usajili wenu ya juu. Mmechukua, mmekamilisha usajili ya mchezaji.
Sio sawa. Tukutane msimu ujao MC Petit.
Tukutane msimu ambayo iko nakuya. Kwa hiyo usajili,
Hii ulioyazoisikia hii.
wachukue zile makombe waweke pale ndani ya klabu ya Simba, alafu ligi ndio icheze.
Ndio yaanze. Mimi nikushukuru sana.
Merci mingi Master Nanga.
Shukrani.
Merci.